Baraka Hamza abatiza mali, naambiwa hiyo ni kona kwa upande wa wajukuu wa Mbogo Maji. Na jazo ndani, Ismail Mgunda! Free header, bullet header, akifunga katika mchezo wa pili mfululizo. Ismail Mgunda akiwa huru kwenda hewani, anatoa adhabu kali kwa Beno Kakolanya, akimpongeza kwa kazi ambayo ameifanya. Kona maridhawa, kichwa mujarab kabisa ambayo kinasukumwa kwenye kamba za Singida Big Stars. Ni uhongozi kwa walima mchele, wajukuu wa Mbogo Maji, wana Ihefu unaweza kuwaita hivyo. Mafuta yataivisha mchele, anaichonganisha lakini anateleza, inasetiwa ndani eneo la hatari kwenda kucheza ule mpira, bado Kevin Kijili, ni Habib Haji Kyombo. Habib Kyombo akifurahi. Ricardo Ferreira wanarejea mchezoni, piga ni kupiga za kutosha. Aliugusa mpira Elvis Rupia na Habib naye akausukuma kwenye kamba za Ihefu. Mafuta yamejibu, mchele ulitangulia, mafuta yamejibu. Umefika kwa Habib Kyombo, kusini magharibi, anachezewa foul tayari, imechonganishwa ndani kwenda kuweka heda nyingine, bao lingine la pili, bao la pili wanalipata Singida. Sasa wanashika usukani, alikwenda juu gonga kichwa Habib Kyombo. Singida 2, Habib 2, Ihefu 1. Alijitwisha heda ile. Lauren Makame imepotea kwa Mahundi Joseph. Nyanyua sasa pasi ndefu kwa Jafari Kibaya ambaye anaingia. Kibaya Jafari, Jafari Kibaya! Safari hii amefanikiwa. Ametoa mateso makali sana kwa Beno na mwingine aliyefuata. Jafari Kibaya anajiosha kwamba kazi imeanza. Aliyetoka amefunga, aliyeingia amefunga. Kazi nzuri ya Jafari Kibaya inasawazisha kwenye scoreboard. Ilipigwa pasi ndefu, akauwai mpira kabla ya Beno, kamwambia Beme Kano, kama huko kuzuri nenda wewe. Akamgeuza kama chapati kwenye kikaango, wa wa, kisha akauweka mpira kwa mguu wake dhaifu kwenye nyavu za Singida Big Stars. Ihefu wamerejea, mzani umebalance kwa dakika hizi 70.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.